Kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto katika muonekano mzuri kweli kweli, kama ambavyo tunamuona mrembo huyu bwana, ni moja kati ya warembo ambao wanatetemesha huu mji wa Dar es Salaam. Ni moja kati ya warembo ambao pia wanatetemesha hii nchi ya Tanzania. Dada mrembo fulani hivi, shape lake fulani hivi la kwenda kabisa, watu wengi sana wanalizimia. Hatari kweli kweli bwana ili shape. Mpaka Rick Ross hapa aliweza kuweka emoji za makopakopa kama yote, alafu Zuchu akampa pia busu moja, alafu akamwambia I love you. Haya bwana. Lakini pia kuna hivyo vipicha tofauti tofauti ambazo nimeshakuletea story. Sasa hapa ameweza kuposti hapa hizi video mbili hapa na zimepata komenti za watu nyingi kweli, na kila mmoja anajaribu kufunguka lake kutokana na uzuri alionao Hamisa Mobetto, uzuri ambao kabarikiwa huyu Hamisa Mobetto. Ni mdada ambaye kwenye comment ukipita kiukweli watu wanamkubali sana kwa jinsi alivyo mzuri, kwa jinsi alivyo mrembo.
Sauti yako kama ringtone,
Sauti yako kama ringtone inavyopenya masikioni, bado unanijia hivi, unanisikia
sikio sikia, macho wendo zangu mboni
kama macho endo zangu mboni.
sioni, bado unanijia.
Hatari kweli kweli, huyo ni mwanadada Hamisa Mobetto. Nakwambia mavazi hayo utayapata dukani kwake.
Sauti yako kama unanijia, unaisikia, macho wendo zangu mboni.
Haya bwana. So baada ya Hamisa Mobetto kuwa ameposti hizo video, nimekwambia comment za waja zimekuwa ni nyingi kweli kweli. Huyu anasema kwamba I love you Missy, do you still supply in Kenya? I need but nko Kenya. Anasema kwamba hivi wewe kweli unaweza kuwa na tabia kama za mke wa Masanja, nijiue sasa hivi. Haya bwana, watu wana comment zao humo. Anadai eti wewe unaweza ukawa kweli na tabia kama za mke wa Masanja. Lakini jamani, Masanja pamoja na mke wake wanasema kwamba sio kweli, ni vitu tu vya mtandaoni ambavyo vinazungumziwa, lakini wao wanaamini katika ukweli ambao wanaofahamu wao kwamba si vitu vya kweli. Na Masanja pia mwenyewe anadai hawezi kumwacha mkewe hata kama akimfumania yupo kitandani na mwanaume. Yaani achana na hizo tu skendo za kwamba oh, kuna mwamba kajiua kwa sababu ya mke wa Masanja. Yaani anasema hata akimfumania mkewe yupo kitandani na mwanaume, anasema hawezi kumwacha mkewe. Yakaja akasema ila huyu nyie ni mrembo. Yakaja akasema mtoto unaalikwa matamasha ya Injili kufanya nini Hamisa Mobetto? Yakaja akasema the skin. Huyu akaja akasema kwamba by the way Hamisa Mobetto ni moja kati ya warembo pia ambao watu wanadaigi kwamba ana skin nzuri kweli yani. Huyu akaja akasema kwamba we dada ni mzuri mpaka unakela, I love you Hamisa. Huyu mwingine akaja akasema kuwa nani anataka siri ya kuondoa machunusi chunusi. Okay. Huyu hapa mwingine pia akaja akasemaje mwa. Huyu akaja pia akasema kwamba Hamisa Mobetto endelea kupambana mpaka maadui zako wakuone wewe ni queen. Haya bwana, kwamba Hamisa Mobetto aendelee kupambana kwa sababu watu wanaamini kuwa ile familia ya Diamond Platnumz haimkubali Hamisa Mobetto, inamdharau na nini. Kwa hiyo watu wanamsihi aendelee kupambana mpaka ile familia itakapomrespect kama ambavyo anamrespect Zari the Boss Lady. Wema Sepetu akaja akasema karembo, alafu akaweka emoji ya love. Hamisa Mobetto akamwekea Wema akamjibu hapa kwa kumwekea emoji ya makopakopa pia. Mimi inavyoonekana, kati ya Wema pamoja na Hamisa Mobetto, Wema anajitahidi ku balance kubalance zile story ambazo zilikuwa zinaendelea mitandaoni kuwa Wema anamchukia Hamisa, kwa sababu toka ile story ya followers kipindi imeibuka kuwa Wema Sepetu bwana akafikisha followers milioni 10, akawa ameandika ujumbe kuwa jamani, nimefikisha milioni 10 bila kutumia nguvu, nimefikisha milioni 10 bila makiki, bila manini, ma connection mara manini, yani hatumii nguvu yoyote. Akasema kuwa yoyote sasa mdada ambaye atafika milioni 10 basi ajue mimi nilimtangulia. Lakini pia akasema Wema Sepetu kuwa naombeni sana mashabiki zangu, mtu yoyote atakapofika milioni 10 followers msinishindanishe naye, hata kama akinipita. Anasema kwamba mwacheni aende, kwa sababu sisi hatutumii nguvu kama ambavyo watu wengine wanatumia nguvu. Sasa watu wakadai kuwa Wema Sepetu anamrenga Hamisa Mobetto, kwa Hamisa ndo anatumia sana nguvu kupata followers, anatumia sana attention kupata followers. Sasa Hamisa akawa amemind kweli kweli, akamjibu na yeye akasema, mimi Mwenyezi Mungu aliniumba si kujibizana na watu mitandaoni. Mwenyezi Mungu aliniumba nifanye kazi kwa bidii. Mwenyezi Mungu aliniumba niongee kwa vitendo na si maneno maneno mengi. Kwa hiyo watu wakadama wakasema kuwa watu bwana wako katika beef. Lakini Wema Sepetu inavyoonekana ni kwamba kwenye kila post ambayo Hamisa sasa hivi anakuwa na post, Wema Sepetu lazima aweke neno lake. Wema Sepetu lazima aweke comment yake. Unaona bwana, juzi hapo Hamisa Mobetto aliweza kuposti video akiwa na suruali moja hivi. Wema Sepetu akasema na mimi naitaka, na Hamisa akamwambia kwamba nakuletea kipenzi changu tena nakuletea mbili. Kwa hiyo maana yake Wema anakuwa anakuja sana kucomment kwa Hamisa, lakini Hamisa kwenda kwa Wema Sepetu kucomment imekuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo inavyoonekana Wema ndo anataka ya mambo yake sawa, lakini Hamisa kama kana kaza fulani hivi, lakini si mbaya. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.